Assalamu alaikum and hello, karibuni tena katika page yangu ya Aisha's Fast Food. Leo natengeneza cooking paste. Mahitaji ni tangawizi, kitunguu saumu, malimao, olive oil ama mafuta yote ya maji uliyokuwepo nayo, majani ya korianda. Nitachukua bakuli lenye maji, nitaweka tangawizi na vitunguu saumu, nitavikosha kiasi, kisha nitatoa vitunguu vyangu saumu na tangawizi, nitaweka katika kibakuli. Nahakikisha kwamba natoa vitu vyote, alafu nachukua tangawizi naikata slice slice, kisha naikata tena vipande vidogo vidogo zaidi ili ipate kusagika, sorry, ipate kusagika vizuri katika blender bila kuongeza ongeza vitu vingine. Kisha nitachukua majani yangu ya korianda, nitakata vikonyo cha juu kila, nitatoa majani kikonyo, nitabakiza majani tu kama majani. Baada ya hapo, kama hivyo mnavyoona, majani matupu, nitaweka katika bakuli ambalo lina maji, nitakosha majani yangu ili yatoke uchafu. Kisha nitachukua kibakuli, nitachukua limao, nitakata kwanza, alafu nitatoa hizo limao ambazo nimezikatakata, nitakamua. Unaweza kutumia kichujio katika kukamua ili uchuje, usiweke tunda kama mimi. Mimi sijafanya hivyo. Nimeona njia hii kwangu mimi ni nyepesi kuliko kutumia kichujio, lakini wewe unaweza kutumia kichujio katika kufanya ile zoezi. Okay, unakamua yote, usitumie ndimu ya unga. Alafu nitachukua jagi, nitaweka maji yangu ya ndimu. Unaweza ukaweka yote hayo majani ya korianda, kama una uwezo yaani kuyakatakata pia utayakatakata tu vipande vidogo vidogo. Kwa utaweka kama hivyo majani ya korianda, vitunguu saumu, tangawizi, mafuta ya maji, sio lazima utumie olive. Alafu utachukua jagi lako, utaweka blender, utawasha, utaanza kusaga. Unaweza pia kutumia vinegar badala ya maji. Utasaga mpaka ilainike, inakuwa kama hivyo rojorojo zito. Unaweza ukatumia katika samaki, viazi mbatata, so viazi vitamu. Pia unaweza kutumia katika michuzi ya biriani, ni vile mwenyewe unavyopenda katika matumizi yako, ama dagaa. Utasaga mpaka ilainike kama hivyo, kila kitu kinakuwa kimechanganyika tayari. Baada ya hapo, utazima mashine yako, utafungua jagi lako, utaliondosha mashine na jagi linakuwa pembeni pembeni. Utafungua mfuniko wa blender yako, alafu utatafuta kikontena ama chupa pana pana, utaweka ule mchanganyiko katika kontena lako, kisha utaenda kuhifadhi katika friji. Hii ni njia rahisi, ni salama kwa matumizi yako nyumbani, hata hotelini. Kama unafanya mama ntilie, ni rahisi, ina aroma nzuri sana, inavutia, ni nzuri sana. I hope mmenielewa. Pia nawasisitiza msisahau kusubscribe ili kukuza chaneli yangu, na karibuni sana.